Habari ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilimo Pesa. Leo tutaangalia juu ya kilimo cha vitunguu swaumu au garlic. Hili ni zao jamii ya vitunguu na hufanana na vitunguu maji. Hutumika kama kiungo, lakini pia hutumika kama dawa. Asili yake ni Mediterranean na China, lakini hustawi katika nchi za kitropiki kama hapa Tanzania, hustawi zaidi katika mikoa ya Singida, Arusha, Iringa pamoja na Mbeya, japo pia kuna mikoa zaidi ya hiyo ambayo wanalima kitunguu swaumu. Hutumika kama kiungo, lakini pia hutumika kutengeneza mafuta, pia dawa za binadamu hutumia kutengeneza pia dawa za wadudu. Hiko ndio kitunguu swaumu. Kuna aina kadhaa za vitunguu swaumu kama vile artichoke, huonekana na rangi nyekundu isiyokolea, yani artichoke maganda yake huwa ni mekundu yasiyokolea. Kuna soft neck, rangi nyeupe na ndiyo inayotumika sana sana sababu huchukua muda mfupi shambani. Hii ni soft neck, rangi yake ni nyeupe na hutumika sana sababu ndiyo huchukua muda mfupi shambani. Kuna silver skin, rangi yake ni silver, lakini hii hudumu muda mrefu sana. Ina sifa ya kudumu kwa muda mrefu sana. Hali ya hewa ambayo kitunguu swaumu hustawi vizuri. Kitunguu swaumu huhitaji umbali wa mita 1800 na zaidi kutoka usawa wa bahari. Mvua wastani wa mililita 1000 au zaidi. Udongo tifutifu usiotuamisha maji ndiyo hufaa zaidi. Lakini siku hizi kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa na vitu vingine, watu wanalima sio tu kwa kutegemea mvua, hivyo pia hata kilimo cha umwagiliaji kama tunavyolima vitunguu vya kawaida, tunaweza pia kutumia kwenye vitunguu swaumu. Kutayarisha shamba. Lima shamba, hakikisha shamba ni safi kabisa, ng'oa visiki. Shamba lako likiwa safi, utalilima kwa trekta ama kwa jembe la mkono ili uhakikishe udongo unakuwa tifutifu ili vitunguu vyako viweze kumea vizuri. Utalimwagia shamba lako samadi. Upandaji mzuri, kama unatumia mvua utapanda kwa kutumia vituta. Utaweka vituta ili kusaidia vitunguu vyako kumea vizuri. Utayarishaji wa mbegu. Mbegu kiasi cha kilo 300 mpaka 500 hutumika kwa ekari moja, kati ya 300 mpaka 500. Upandaji. Chagua vipunje vikubwa kutoka kwenye kitunguu. Tenganisha vipunje kimoja kimoja, yaani kile kitunguu unatenganisha vipunje na vile vipunje ndio utakavyovitumia kuvipanda kama mbegu. Acha sentimita 5 kati ya kitunguu hadi kitunguu na sentimita 20 kati ya mstari hadi mstari ili kuvipa nguvu vitunguu vyako kutanuka na kuwa vinene zaidi. Tumia mbolea ya TSP kilo 40 kwa ekari moja. Unaweza kutumia hadi kilo 50, yani mfuko mmoja. Lakini pia kama kuna samadi ni vizuri ukatumia samadi. Mbolea weka baada ya palizi. Mbolea ya kukuzia hiyo sasa utaweka baada ya palizi. Utatumia kani kiasi cha kilo 75 au urea kiasi cha kilo 40 kwa ekari moja. Kama ni kali ni kilo 75, kama ni urea basi utafaa kilo 40. Palizi, palilia mapema ili kuvipa uhuru na nuru ya kukua zaidi. Magonjwa na wadudu. Magonjwa na wadudu havishambuliwi sana kulingana na harufu. Wadudu wengi wana nani ile harufu. Lakini kwenye magonjwa kuna ugonjwa unaitwa Fusarium wilt. Huu ni muozo unasababishwa na ukungu kwenye majani. Namna ya kudhibiti ni mbegu bora au unatumia dawa za ukungu. Kuna ugonjwa wa kutu. Huu ni ukungu pia kwenye majani. Majani hugeuka kuwa kahawia na kutu kwenye majani yanaweka kutu. Tumia dawa ya ukungu, yani fungicide. Kuoza kwa vitunguu. Ukungu pia ndio unaosababisha kuoza kwa vitunguu, yani Magonjwa mengi tuseme ya vitunguu ni ya ukungu, yaani wadudu utapiga sawa insecticide, lakini ukungu ndo unasumbua zaidi. Kuna kuoza vitunguu, kuna nyoka jani, kuna mwozo wa shingo, yaani magonjwa mengi yanatokana na ukungu. Kwa hiyo dawa za ukungu ni muhimu zaidi kupiga kila baada ya siku kati ya 7 mpaka 12. Lakini pia usipige tu dawa ya ukungu, utapiga na dawa zingine za wadudu kama pesticide na insecticide ili kuzuia pia wadudu wengine. Kwa sababu wadudu wanaosumbua vitunguu, kuna wadudu kama chawa wekundu, kuna nondo, kuna funza, kuna utitiri. Kwa hiyo utitiri kutumia insecticide na hizi pesticide zitasaidia sana. Kwa hiyo ni insecticide, pesticide na fungicide. Kama utitiri unaweza ukatumia Mission, unaweza ukatumia Farmguard, hizi zitakusaidia kuua wadudu karibu wote, chawa na wadudu wengine. Uvunaji ni baada ya miezi 6 hadi 7 toka muda wa kupanda. Majani huanza kuonyesha dalili ya kukauka. Huo ndio utakuwa muda wetu wa kuvuna, utakuwa umefanyaje? Umefika. Na kiwango cha mavuno havitofautiani sana na vitunguu vya kawaida. Kwa ekari moja ukipanda katika utaratibu mzuri, unaweza ukatoa gunia kuanzia 40 na kuendelea. Na kushauri usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata makala nyingi zaidi kutoka kwetu. Asante sana.